Kumbuka mimi Instagram ni Uncle Jimmy TZ. Najua sasa hivi kila mtu ana furaha sana kutaka kumwona Dr. Eli. Sasa mimi kwa sababu mimi ni kiranja simleti sasa Dr. Eli. Wewe unaamuaje? Wewe unaamuaje? Balozi Patrick Sele, niambie mimi simleti Dr. Eli. Ah, jamani natania watu wataandamana.
Kutoka Lusaka, Zambia.
Lusaka?
Zambia.
Ehe.
Anasema hivi: naitwa Leonard, naangalia Chomoza Clouds nikiwa Lusaka, Zambia.
Sawa. Lusaka, Zambia.
Yes, Leonard akiwa anaangalia pale Chomoza Clouds TV asubuhi ya leo, na message za dokta ziko nyingi sana, nyingi salamu.
Leonard. Safi sana, safi sana, safi sana. Ndio.
Habari Chomoza, naomba kufahamu tu Dr. Eli alisomea kitu gani katika nchi zipi, alipata hizo shahada na elimu nzima, atakuwepo studio? Maswali haya bwana mengi sana.
Maswali mengi sana eh?
Yes, kwa hiyo hatimaye Samu, mlituahidi leo Dr.
Hayawi hayawi.
Eli atakuwepo. Vipi?
Daktari, unaona yale nilikuwa nakwambia eh?
Yeah.
Umeona yale nilikuwa nakwambia eh?
Kwa hiyo yapo mengi, kwa hiyo
Sasa Mheshimiwa Kova alituambia, alituuliza mmempeleka wapi Dr. Eli?
lakini bwana hayawi hayawi hatimaye amekuwa.
Hatimaye kabisa.
Dokta, habari za wewe kwanza?
Salama kabisa my brother.
Habari ulikokuwa?
Salama kabisa, Mungu yu mwema, mambo yote yamekwenda salama.
Namshukuru Mungu umerudi.
Yeah,
Si kwa sababu ya watu, ila kwa sababu ya kwangu mwenyewe pia.
yeah,
Si kwa sababu walikuwa wanaulizia, walikuwa wanaona ambavyo tulikuwa tunakucheki most of the time kujua lini utarudi dokta, tuje tuzungumze, tuje tuyajenge.
yeah,
Si kwa sababu ya kwao, ila pia kwa sababu ya kwetu sisi wenyewe pia. Na sisi pia ni wanafunzi katika hili darasa.
yeah, yeah,
Lakini nilikuwa ninafarijika zaidi ulipokuwa unasemaga tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu hii kwa ubure namna hii, Mungu anatafutaga njia zingine za kucompensate katika maisha yetu ili kuweza kumove.
definitely.
Na nilifurahi kwa kuwa pia haukuwa pamoja nasi, lakini kule ulikokuwa ulikuwa unayatenda pia. Na uzuri wa shuhuda tulikuwa tunazipata licha kupitia kwako, kupitia kwa wale walikuwa wanahudhuria ile darasa. Walikuwa wengine marafiki zetu, wengine kwamba aisee, tunaamini nyinyi huwa mnafaidi zaidi. Tukaambia mmepata sehemu yenu, na sisi bado wananchi wengi sana walikuwa wanasubiria iweze kutokea. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana brother, asante sana.
Habari ya shule.
Tunamshukuru Mungu, mambo yote yanakwenda salama.
Umekonda?
Kazi.
Kwa kweli umepungua.
Kazi.
Ni kama mwezi mzima hivi.
Yeah, 27 days mfululizo,
Du. Kwa ulikuwa unaingia asubuhi.
masaa 6. Yeah.
Ka.
Okay, kama sio jambo la siri, kama ni jambo la wazi, ulikuwa unafanya nini hasa? Yaani
No, kujenga watu, unajua matatizo mengi watu wanaopata kazini, sio kazini.
Aha. Aha. Aha.
Kwa mfano tunaishi katika sayari ya matokeo. Kwa hiyo ukiwa una focus sana kwa matokeo utakosea kutafuta sababu. Kwa mfano tunavyoonekana hapa tumesababishwa kuwepo hapa. Lakini sababu ya sisi kuwepo hapa, usipoelewa kudeal na watu itakuwa ngumu. Usipoelewa ulikotoka umesahau unakokwenda. Kwa hiyo watu wanatoka majumbani wanakwenda kuwajibika ofisini nini. Kwa hiyo matatizo mengi yako nyumbani. Ukienda nayo kule unahatarisha usalama wako. Kwa hiyo kuwaweka sawa kisaikolojia, namna ya kutengeneza, tulikuwa tunaongelea relational equilibrium, namna ya kutengeneza uwiano wa mahusiano kati ya maisha, kazi, jamii, dunia, utaishije na watu na utawajibikaje wewe mwenyewe ili mambo yawe sawa, kwani sisi wenyewe ndio wahusika wakuu.
Okay.
Kwa kuangalia dunia ya matokeo, equilibrium iko unbalanced au iko
Okay.
Unbalanced totally. Watu wengi tumepotea sasa hivi, tumepotea wengi sana.
Okay.
Tunaogopa maisha na inakuwa vigumu kuyaishi, kwani anayeogopa maisha hata yaishi.
Maana sisi wanaume ndio tunatafuta ada, tunatumia muda mwingi sana kwa ajili ya kufight, na tunaharibu kumbe relationship.
Fight.
Yeah.
Okay.
Na maisha yanakuwa survival ukikosea masharti yake. Ukikosea masharti yake tu, unaona kiganja cha mkono kila mmoja na mchoro wake. Hatuwezi kufanana. Yaani wote tuko tofauti dunia nzima. Hata print zetu digit ni tofauti. Ndio maana duniani uko peke yako tu.
Okay.
Yeah, so ukiwa unashindana na watu utapoteza muda wa kuwa na wewe. Kwa hiyo maisha yako utakuwa kama gari rali, nani, treni imeisha ama reli.
Mhm.
Kwa hiyo unakwenda njia isiyo sahihi, maumivu yatakuwa makali kama makorongo makorongo vile.
Mm, mm, mm. Mm.
Yeah.
Da, I say. Kiukweli watu walikumisi dokta,
Na mimi nimewamisi sana.
na kimsingi watu wengi walikuwa wanauliza dokta yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi?
Yeah.
Tukawa tunazungumza tule msomo na Samu hapo kwamba Mungu atatulipa kwa njia zingine.
Yeah.
Na hongera, umefanya kazi nzuri sana. Nimepata salamu nyingi kutoka huko. Kuna rafiki yangu mmoja tumesoma wote, tumekaa Uswahilini, anaitwa John Kawiche.
Alinifuata, nilikuwa naye airport. Aliniambia yes.
Safi sana, safi sana. Akaniambia bwana Jimmy, da, shule ya Dr. Eli huku ni kubwa sana. Yaani wakawa wanatamani ubaki kule. Nikamwambia nyinyi hamna hicho kibali cha kuweza kumweka huyo mtu huko. Huyo mtu ameajiriwa Chomoza.
Matumizi yake ni ya nchi, sio ya kampuni.
Matumizi yake?
Unajua kuna watu ambao Mungu amewaumba wao kwa mahitaji ya nchi.
Yeah, definitely.
Sasa unapokuwa na focus kukaa kanisani kwako au nyumbani kwako, unajikuta una masheria mengi sana ambayo unasikia usiende kuhudumu kule, wale sio sehemu yetu labda, au usiende kule, wale sio dini yetu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini wewe ulivyotengenezwa una majibu ya nchi, hauna majibu ya mtu mmoja, familia yako.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku utaenda kuulizwa tu kwamba, kwa hiyo watu wanaponogewa, unajua kama Petro, Yesu ametokea pale na Musa na Elia, yeye anafikiria swala kujenga nyumba, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, sasa sio swala kukaa hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Swala ni endelevu. Kwa hiyo wengi wanataka kujenga kibanda tena kwa Dr. Eli.
Okay.
Tukaongea na Jimmy, hivi tunaanza kuongea wapi na Dr. Eli kwamba mwendelezo wetu unakuwa upi? Tunafanya revision, anakuja na material mapya, anakuja na engo gani? Sisi tunakufungulia dunia sasa, uanze kutuambia kitu ambacho tukisikie na Tanzania pia akisikie.
Kwanza ndugu mtazamaji, salamu kwako kwa upendo wa dhati kutoka kwetu.
Hiyo pia niliimisi.
Hiyo niliimisi.
Hatujakusalimu, tuliwamisi sana na tulizidi kuwaombea. Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa tena pamoja. Tutaendelea pale pale tulipoachia last time. Naamini wengi wenu mulipitia YouTube ku review kidogo masomo ambayo tumeishaanza, na ndugu Sam Sasala aliacha swali. Swali lake lilikuwa kwa nini watu wa mahusiano mume na mke wakiwa wanaongea mazungumzo yanakuwa mafupi kuliko mume na mke na awala, mume na awala, wanaongea muda mrefu, lakini wenyewe kwa wenyewe mazungumzo yanakuwa mafupi. Tulikuwa tunaongelea sababu za migogoro na sehemu ya 12, sasa hivi ni sehemu ya 13, na if I'm not wrong.
Mhm.
Na tulikuwa tunasema kwamba tatizo kubwa, tatizo nambari 2 katika masuala ya migogoro kimahusiano ni tatizo linaloitwa apathy. Apathy ni ukosefu wa mwemko. Mahusiano mengi hayana mwemko, na mkishakosa mwemko mahusiano yanafeli. Check this, watu wanandoa, wana mahusiano, mkianza kufeli tu katika mahusiano utafeli kuwasiliana, kwani mahusiano mfumo wake ni mawasiliano. Mahusiano ni mawasiliano, na tuna communicate vitu vingi tu, tuna communicate sex, tuna communicate mawazo, tuna communicate chromosomes, tuna communicate intentions, motives, stimuli, na unayelala naye anavyopumua, kwa sababu sisi sio miili yetu, tunaishi katika mwili, lakini sisi sio mwili.
Msiliano.
Kwa hiyo
Hapana. Rudi hapo kidogo.
sisi sio miili yetu, ila tunaishi katika mwili. Ndio maana tunakufa na kurudi katika mwili kwa kadri tunavyopumua. Ukieksaa, ukitoa pumzi nje unakufa. Usiporudisha hutaishi tena.
Ushakufa leo.
Umeshakufa. Ina maana tunakufa na tunarudi. Tunakufa, tunafufuka kwa kupumua.
Kuna wasemaga mwili wa marehemu, kwa sababu sisi ni tumevaa mwili wa marehemu.
Ya mwili ni wa marehemu, lakini marehemu hayupo. Siku utatoka, mtu akifa anatoa pumzi yake ya mwisho, arudi tena.
Hakurudisha tena.
Ina maana mimi na wewe tunafanya kazi ya kutoka na kuingia, na ni process ambayo ilitakiwa iendelee maishani. Kwa kadri unavyoishi inabidi ujifunze kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Using'ang'anie ndani.
Hatari.
Maisha ni motion. Maisha ni mwendelezo. Mwemko unakosekana. Kwa nini baraza nyingi za usuluhishi za ndoa 99% zinafeli kusuluhisha ndoa? Hamjaigundua hilo?
Mhm.
Ni kama kigezo tu baraza la usuluhishi ili procedure ya sheria ionekane kwamba watu walijitahidi, jitihada ilikuwepo.
Ionekane. Ilifanyika.
Lakini ndugu mtazamaji, Maisha yako mwenye kuweza kuyaweka sawa ni wewe tu, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ni wewe tu waweza kuweka sawa, kwa sababu ukienda kukalishwa na watu, wale watu hawawezi kuwarudishia mwemko. Hakuna mtu anayeweza kumrudishia mwenzake mwemko pasipo na utayari wa muhusika. Kwa mfano tunavyofundisha hapa sisi, tunakuhamasisha wewe mwenyewe uchukue hatua, uamue kuishi vyema. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wengi wanajibu vizuri.
Okay.
Na usifikiri sisi tulifaulu popote tulipopita kimaisha. Tulifeli mno kwa sekta nyingi ili wewe ujengeke. Kwa sababu kuna mawili. Mtu yeyote anayepitia mapito anaandaliwa kuwaokoa wengine. Yesu msalabani alikuwa failure. Unajua hilo lakini?
Ukweli kabisa.
Yesu msalabani alikuwa laana. Ili wote wapate kubarikiwa kupitia yeye. Yaani watu wengi ambao wanaharibu dunia ni wale ambao wanatumia mateso yao, shida zao kulipiza kwa wengine. Wanatumia shida zao kujitetea, kupigana sasa vita, kuprove something to the world. Hatuko hapa to prove something, tuko hapa kuacha something. Kila mmoja wetu uko hapa ili uache legacy. Watu wengi leo walikuwepo katika mwili, hawapo tena, lakini impact yao ipo. Ngoja nikupe uhakika fulani uelewe kabisa utakufa. Pumzi haiwezi kufa. Mwili una expire, unakufa, lakini sio pumzi. Sasa unapotoka katika mwili wako, ubongo wako, mtu akikata roho, ubongo unaendelea kuishi kwa dakika 7.
Baada ya kukata roho.
Baada ya kukata roho, ubongo unaishi. Na brain cells zinadumu hata baada ya wewe kuzikwa. Brain cells zinakuwepo kwa sababu kuna fuvu, brain iko protected. Kwa hiyo utakaa brain yako inafanya kazi, ina cells zake zinafanya kazi. Lakini mashine zilizo prove lately ni kwamba wakati mtu anakata roho anaanza kufanya retrospection. Ubongo wako unaanza ku reverse, kuanza kurudi kupitia pale alipopitia, popote alipopitia, kuanzia pale alipokaa, alipokata roho. Ina maana unavyoona maisha ya ndoto, kuna ndoto yenye maumivu. Watu tunaongelea maisha ya milele na kadhalika. Inabidi uelewe kwamba ukikata roho tu, unapoondoka katika mwili, unaanza tayari mchakato huo. Inaanzia kwa kucollect kumbukumbu zako zote ulivyokufa pale na kwa kadri ulivyoishi. Ina maana tunavyoishi hapa, maisha yetu ni ya kwetu. Kuna fundi seremala alitakiwa astaafu. Naomba usikivu wako ndugu mtazamaji. Huyo fundi seremala alikuwa ameshafikisha umri wa kustaafu. Kamuomba bosi wake apumzike. Bosi kamwambia unijengee basi nyumba ya mwisho, unijazie jazie vizuri ndani kwa sababu ni mtaalamu. Chochote unachokihitaji utapewa. Hela sio ya kwako. Hela ya kampuni. Jamaa alibutua kazi, kafanya faster faster ili amalizane nayo aondoke.
Apumzike.
Akapumzike.
Apumzike. Mwisho wa siku bosi kaja, kamuomba funguo, kampa funguo, ambaye umehakikisha kila kitu kiko sawa. Akamwambia ndio. Bosi akamrudishia funguo, anasema ndio nyumba yako.
Ha?
Ndio nyumba yako, utastaafu, utaishi hapa.
Alifanya fasta
Alifanya faster faster.
Sasa yeye alifanya faster faster akabutua. Ndugu mtazamaji, vitu vyote tunavyofanya maishani ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ukikosa mwemko, hakuna mtu anayeweza kurejeshea mwemko. Kumbuka Kristo alitoa mfano fulani, akasema chumvi ikiisha ladha, ikishapoteza savor, nini itarudisha ladha hiyo? Mtu akipoteza mwemko anakuwa as good as dead. Ina maana katika mahusiano atafeli. Ndio maana wote walioona kwamba mahusiano haya yafai, niondoke hapa nitapata mwanaume mzuri, mwanamke mzuri, wamefeli in the process. Na wewe ndugu mtazamaji unaotusikiliza sasa hivi, unakumbuka ulikuta kwamba kumbe huyu naye sio malaika. Matatizo sio kwa watu tunaokutana nao. Matatizo ni kwako wewe mwenyewe, sisi wahusika. Life is what we make it. Maneno watu wanaosema kuhusu wewe yana nguvu ya kuwa mbegu kwa 10%. Maneno wanaosema wewe kuhusu wewe yana nguvu ya kuumba kwako kwa 90%. Yes.
Wanaosema watu ni
10% tu.
10.
Yeah.
Mimi mwenyewe 90.
Yes, 90.
90.
Alafu ina maana literally ni matendo tayari. Maneno unayosema kuhusu wewe mwenyewe ni matendo.
Mtendo.
Okay.
Ni creative power, kwani maneno hayaumbwi, maneno yanaumba.
Okay.
Mhm.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa tumekuachia sehemu ya apathy.
Mm.
Apathy ni ugonjwa mkubwa sana, watu wengi we see past it.
Mhm.
Tunaangalia tu, tunaondoka, tunaachia na tunamwongezea Mungu mizigo. Kumbe Kristo mwenyewe alisema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa nini mtu akienda kwake bado na bonge la mzigo? Ina maana watu wengi tunakwenda tumkabidhi mizigo ya kwetu, hatutaki kuchukua ya kwake.
Mhm.
Sasa ukienda kumpa mzigo wa kwako ni marufuku. Yeye alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mhm.
Anatoa condition, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Mhm.
Mungu agawi watu vitu, anatuazima. Na Mungu aweze kukupa kitu yani for free. Hata neema sio for free. Neema ni faida ambayo hatukustahili, lakini si bure. Kristo alikufa, he paid the price.
Mm.
Ukisema ni bure,
Mm.
kitu ambacho neema ni something you didn't deserve, yani kustahili kupewa, lakini umepewa.
Mhm. Mhm.
Ina maana sio free.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunaokoka kwa neema kupitia imani.
Mhm.
Imani.
Mhm.
Ina maana it's not for free. Imani ipo, ni condition.
Mhm.
Mungu ana work in term of principles, kanuni.
Mhm.
Na ndugu mtazamaji, maisha yako ni muhimu kwako mno mno, kwani dunia nzima hakuna mtu mwingine kama wewe. Uko wewe tu, siku utaondoka dunia itakosa mtu kama wewe. Ndugu Sam aliacha swali, na leo ingekuwa vyema tuanze kwa kujibu hilo swali.
Sawa.
Sawa kabisa.
Wanandoa wenye mahusiano asilimia kubwa hawana muda, hawana mwemko wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wanandoa wengi wamekuwa more of a problem than a solution.
Mhm.
Mahusiano yoyote yale inabidi yajengeke kwa mfumo wa kuwa suluhu, sio tatizo.
Okay.
Wazazi wetu zamani walikuwa wanaishi katika mfumo huo bila kujua.
Mhm.
Mfumo wa suluhu, mfumo wa
Mfumo wa suluhu sio mfumo wa tatizo.
Mhm.
okay.
Mhm.
Leo hii kuna ndoa zinapata matatizo kwa sababu mwanaume akumfanyia mtoto birthday party.
Do.
Mwanamke amechukia, kwa nini usimfanyie mtoto birthday party?
Mhm.
Mtoto haja complain, lakini mama amekasirika, amemchukia mume kwamba ana hiari, hapendi watoto.
Mhm. Mhm.
Kumbuka sisi wazazi walikuwa wanafanyia birthday parties.
Asubutu.
Ah, subutu yake.
Kwa mfano mimi nakumbuka ikifika siku ya kuzaliwa wazazi wanakuomba zawadi, wewe uwape zawadi. Ina maana ulivyokuwa mdogo hata idea hiyo haikuwepo.
Mhm.
Can you imagine? Nimekuwa tayari niko mtu ndio nilijua nimezaliwa tarehe gani. Lakini kwa utoto naye atafikiria.
Mhm. Mhm.
Sio vibaya kumtengenezea mtoto birthday party. Lakini kinachosababisha vurugu kuingilia kati sio birthday party kutokufanyika, ni ukosefu wa mwemko, mwemko chanya.
Mhm. Mhm.
Na leo tutakupa mwemko chanya unafungukaje,
Mhm. Mhm.
na kirusi kinacholeta matatizo watu wawe apathetic, wakose emotion, kwa sababu tulisema pathos ni feeling, apathy ile a ya mwisho inaonyesha kwamba pathos inakosekana,
Mhm. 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 Mhm.
Negative.
yeah, ni negative, ina maana feeling hakuna.
Hamna.
Mm.
Unaongea na mume wako, habari, umeshafika? Ndio. Mume anapiga simu, watoto wamekwenda shule? Ndio. Wageni wamefika? Sawa, nilitaka nijue hilo tu.
Mm.
Ukitaka kuendelea na kata. Love is time consuming and a religion worth dying for. Yaani mtu ambaye anakupenda atasahau muda akikaa na wewe. Na ndio maana mlivyoanza uchumba mlikuwa mnasahau muda.
Mnakaa pamoja.
Mnakaa pamoja, yani mnaona kama muda
Mnaongea hadi ujinga.
Eh, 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 eh.
unakimbia. Kwa nini? Na leo tunakwenda kutafuta ufumbuzi.
Mhm.
Hatari.
Mujiweke katika maandalizi ya mwemuko chanya ili mzuie mwemuko hasi, alafu apathy haitawaweza tena. Mtakuwa mnasuluhisha tatizo. Naamini katika vipindi hivi ndoa nyingi zitarekebishwa, mahusiano mengi yatakaa sawa, na maisha yenyewe, kwani maisha yenyewe ni relativity. Mkono wako unabidi urelate vizuri na mdomo ili ule, la sivyo utafeli.
Mm. Mhm.
Na kuna hatua sita, lakini mbili zinafungua nne zinazobaki.
Okay.
Ina maana kisaikolojia ukiruhusu hatua hizi mbili tu, Zile nne zote zinazobaki zinafuata zenyewe. Hatua ya kwanza ni empathy. Empathy, ile hali ya kujiweka kwa nafasi ya wengine, kwamba ingekuwa mimi ningefanyaje,
Mhm. Mhm. Mhm.
ingekuwa mimi ningefanyaje, hali hii iliyompata yeye, ingekuwa mimi ningefanyaje, shida alizo nazo yeye, ingekuwa mimi ningefanyaje.
Mhm. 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 Mhm.
Mke wangu amejaribiwa na bosi wake, mume wangu amejaribiwa na bosi wake, ingekuwa mimi nimejaribiwa na sekretari, ingekuwa mimi najaribiwa na bosi wangu, ingekuwaje?
Mhm. Mhm.
Ukiwa na intent na hali hii ya kujiweka tu kwa nafasi ya mwingine. Ubongo wetu ndugu zangu unaumbwa katika mfumo wa plastic. Ina maana ubongo unaweza ukaadapt kwa situation yoyote ile unavyopeleka wewe. Ndio maana matatizo hayawi magumu pale ambapo yanaanza.
Mhm.
Matatizo yanazidi kuwa magumu kwa kadri tunavyoyaongelea na kuyafikiria.
Mhm.
Sio yanavyoanza ndio magumu.
Ni rahisi kabisa, ni ile echo, kwa sababu comprehension, understanding ni under, inabidi izame kabisa
Mhm.
Under.
under,
Mhm.
Okay.
yani iweke misingi kabisa, alafu inaweza kaota. Sasa kung'oa ni ngumu na visiki vinakuwepo, inakuwa issue.
Mhm.
Ndio maana ukiona matatizo hakikisha uzungumzie matatizo yako na mtu ambaye hana suluhu.
Okay.
Yani usiongee kabisa, unaongelea matatizo na mtu ambaye ana matatizo naye, unamuongezea. Ndugu, una uwezo wa kumudu matatizo yote yanayokujia maishani kasoro sifuri. You're in the Bible, Paul the Apostle said it once kwamba hakuna jaribio linalotujia
Hapa lina sababu.
Ambayo halina sababu.
ambalo halina sababu, na yote yanayokuja.
Na yote yana mlango wa kutokea.
Malizie.
Ina mlango wa kutokea.
Thank you. Sasa kwa nini hatutoki? Ina maana hatutaki kutoka.
Na hatujui mlango.
Ina maana watu wengi hawapo katika Bwana, kwa sababu mlango ni Bwana.
Mm. Mm.
Mimi ndimi mlango.
Yes, mlango ni Bwana ndugu.
Mm.
Leo hii watu wengi tunaokwenda kusalisali, mtusamee, lakini sasa hivi makanisa mengi waumini wachache, misikiti mingi waumini wachache, sinagoge nyingi waumini wachache. Ina maana hata wanaoongelea Mungu ni wengi, lakini waumini wake hasa ni wachache. Waumini wangekuwepo tusingehukumiana. Number one,
Tungejiweka katika nafasi za wengine.
Tungejenga takataka.
tusingejiweka nafasi ya wengine. Mwenzako anaamini Islam, wewe unaamini Christianity, kwa nini unampinga? Respect his belief.
Mhm.
Jiweke nafasi yake, amini kama yeye.
Mhm.
Kama mwenzako hali chakula fulani hivi na wewe usile, hata in the Bible imeandikwa mwenzako kama hali chakula fulani na wewe usile, ili usiwe kikwazo kwake.
Mhm.
Njia nzuri ya kuishi vyema ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alituumba sote, angetuconvert wote kwa power yake. Hata Sulemani alikuwa Farao alikuwa na moyo mgumu kwa sababu Mungu alimruhusu.
Mhm.
Na alipromise kabisa kwamba Musa unavyokwenda Sulemani atakuwa na resistance.
Mhm.
Na mimi ndio nitafanya hivi ili leo hii watu wakumbuke Misri.
Mhm.
Misri imepata thamani kwa sababu Farao alipinga Musa.
Mhm. Mhm.
Sasa mkono wa Mungu ulivyoonekana leo, ukiwa unaongelea Israeli kwa sehemu kubwa tunakumbuka maisha ya Misri na
Mhm. Mhm. Mhm.
Sana.
kutoka kwao.
Ndio.
You see, ndugu mtazamaji, nakusii kwa upendo wa Mungu uelewe kabisa kwamba matatizo yote unayokumbana nayo una uwezo wa kutoka, na usifikirie kwamba kuna mtu mwingine ataweza kukusaidia.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu anakupenda zaidi. Shida zilizomjia Ayubu, Mungu alikuwa na uhakika Ayubu hatafeli, na hakufeli. Na kama wewe kweli uko ndani ya hiyo nyumba na lango linaitwa Kristo, utajua pa kutokea. Sasa kama unashindwa kutoka, ina maana wewe haupo katika Kristo. Fuatilia vizuri, wenye shida, wenye matatizo, wanaoombewa every day ni wale wale,
Mhm. Hawabadiliki.
hawapati majibu. Ina maana mnaomba vibaya. Kwa nini unaendelea kufanya kama ulivyofanya? I'm gonna give you an example. Mtihani
Mhm.
wanaandika Tanzania, rais wa kwanza alikuwa anaitwa Magufuli.
Mhm. Mhm.
Rais wa kwanza alikuwa anaitwa Kikwete.
Mhm.
Rais wa kwanza alikuwa anaitwa Nyerere.
Mhm.
Unachagua Magufuli.
Mhm.
Wakati wa majibu wanakukata, umefeli.
Mhm. Mhm.
Mwakani wanarudia tena maswali yale yale.
Yaani kama utajaribisha, utajaribu tena Magufuli, utajaribu
Of course.
Of course, utajaribu
Kikwete angalau kama
Angalau.
Kikwete angalau.
ulikuwa hujui, kwa sababu umeisha feli, kwa nini unarudia tena?
Ndio. Mm.
That's how life works. Unamuomba Mungu, njia hizo hazi work. Kwa nini usimeditate kuelewa kwamba je, niko sawa au la, na proceed vizuri au la?
Mhm.
Kama tulivyosema ndugu, majibu yote yako in the Holy Scriptures.
Mhm.
Njooni kwangu ninyi wote msumbukao, nami nitawapumzisha.
Mhm.
Jitieni nira yangu.
Nira yangu.
Sio kwamba njooni mtapumzishwa tu, nasema jitieni nira yangu.
Mhm. Mhm.
Are you getting that?
Okay.
Na mjifunze kwangu.
Mze kwangu.
Sasa watu wanaokwenda kutaka Mungu awafanyie hawataki kujitia nira yake, hawataki kujifunza kwake.
Kujifunza.
Ndio maana uzito bado upo.
Mm.
Leo amua. Turudi kwenye topic ile ile, ilikuwa tu tulifungua mstari fulani tunafunga
Mm.
mabano, tunafunga.
Mm.
Kuna miemko miwili kwa maana ya utayari utakao kuwezesha kuruhusu nne zinazobaki ili uwe na utayari kwa mwemko chanya katika mahusiano, na tutakwenda kutaja kirusi kinachosababisha mahusiano mengi yapoteze touch.
Mhm.
One, empathy. Jifunze kujiweka nafasi kwa nafasi ya wengine. Usiwe mwenye kuhukumu watu wengine, ndugu zangu, jiweke nafasi yao. Yesu aliletewa mwanamke aliyefumaniwa red-handed. Yesu akamwambia, na mimi sijakuhukumu, nenda usitende dhambi tena. Wasiotenda dhambi, wanaoishi katika utakaso ni wale ambao wamesamehewa, kama kina Paulo alikuwa muuaji, yaani yeye alikuwa mtakatifu, Petro haoni ndani, hadi alikuwa anamhukumu hadi Petro, utakatifu wako ulizidi.
Hadi Petro kwa anakosea.
Petro anaona kwamba huyu, yani Petro alikuwa anakosea kwake kwa sababu alikuwa amesamehewa, alikuwa mtakatifu kupita kiasi hadi ameamua hata oa
Mm. Mm. Mm.
Paulo.
Mhm.
Lakini jifunze kujiweka nafasi ya wengine kama Kristo alivyojiweka nafasi ya wewe na mimi.
Mhm. Mhm.
Mwenzako amekosea, ametenda mabaya, ana dhambi, ana dosari, ana kasoro, wewe upo kwa ajili ya kumbeba ili umuwezeshe asirudie tena.
Mhm.
Mwenzako ana njaa, wewe una chakula, mpe chakula. Hata adui wako ukiwa na uwezo wa kumlisha, umlishe, kwani kwa kufanya hivyo unaweka mkaa wa moto kichwani mwake.
Mm.
Ina maana unamchokoza afikie toba.
Mm.
Sio kama leo mtu unapiga goti unalaani maadui wafe wapotee.
Mm. Mm.
Alafu kuna contradiction kubwa, kuna tofauti kati ya opponent na enemy.
Point na enemy.
Opponent na enemy.
Mhm. Na enemy.
Kwa mfano adui wako ni unfriendly opponent, lakini opponent sio adui, analeta adversity, ni upinzani fulani. Kama Yanga isingekuwepo, Simba ingekuwa nini? Simba isingekuwepo, Yanga ingekuwa nini? Na maana kila mmoja analeta thamani kwa mwenzake, na sio
Lakini sio maadui.
Sio maadui.
maadui wale. Na wanaongea ni marafiki.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu upinzani wao sio unfriendly,
Mhm. Mhm.
ni ushindani kwa game, kwa mchezo, lakini kimaisha ni rafiki.
Mm. Mm. Mm.
Na ndicho kinachotuharibu pia sisi mara nyingi.
Mhm.
Watu ambao ni opponent tunawachukulia kama adui, tunachukiana, tunachukiana na kadhalika.
Mhm.
Kumbe yule asingekuwepo na wewe usingekuwa na balance.
Mm.
Adui ni yule ambaye anaharibu jina lako, lakini mpinzani ni yule ambaye anahitaji jina lako ili na yeye maintain jina.
Mhm. Mhm.
Empathy, jiweke nafasi ya mwenzako.
Mm.
Pili, gratitude, shukrani. Ukiruhusu hivi viwili utapata furaha, utakuwa heri, utakuwa na matumaini, utatabasamu kwa hali endelevu. Unaweka tayari utayari kwa mwemko chanya,
Mm.
utarejesha hiyo.
Mm.
Na kwa hiyo mwenye empathy anasamehe. Watu wengi hatuendi kwa sababu hatuwezi kusamehe.
Mm. Mm.
Maisha yana stuck endapo taamua kutokusamehe. Kusamehe ni kuachia na kusahau. Na njia pekee ya kusamehe ni kumake a choice, kwani ni choice kwamba ndugu yangu umenikosea vibaya mno kwa kutoka nje ya ndoa, umenikosea vibaya mno kwa kuniibia hela, umekosea vibaya mno kwa kunichafulia jina, lakini mimi nakusamehe, ila nakuruhusu ufanye tena hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaambia kabisa.
Yeah. Na hata rudia tena. Mara nyingi yanayotujia ni yale ambayo hatutaki. Tunayotaka hayaji. Anayetaka kufa afi.
Ah.
Shida zinazidi tu. So umruhusu afanye tena na hatafanya.
Na hata kufanya tena hautaumia kama mara ya kwanza.
Kwanza hatafanya. Try that. Wanaoacha bidhaa zao pale, bidhaa mtaani, nani, matunda nini, wanafunika tu.
Mm.
Wale machokora wakipita wanajiuliza swali,
Hawaibi.
Mm.
huyu anajiamini kiasi gani?
Mpaka kuacha hivi.
Aache machungwa kabisa hayo.
Mm.
Huyu ukisubutu atakutengeneza. Wanatoroka. Ina maana kwa kadri unavyoweka, ukiona ulinzi mkubwa, usalama ni mdogo.
Kweli.
Mm.
Ukiona ulinzi ni mkubwa, usalama ni mdogo.
Mhm. Ni mdogo.
Hatua ya pili ni shukrani. Mbili tu hizo zitafungua nne za nyuma. Unakula kidogo, mshukuru Mungu. Ampati chakula, mshukuru Mungu. Sisi tulilala njaa kwa wazazi, baba na mama wapo, tumelala njaa, lakini leo mimi siwezi kulala njaa, labda nikifunga chakula.
Mm.
Lakini na wewe pia ndugu yangu unapitia maisha. Maisha ya dunia hii ni mapito, sio mwisho wako. Pumzi muhimu. Take time ya kumeditate. Tutadevelop hiyo vizuri tukija kuongelea masuala ya greed, ili watu waondokane na tamaa ya fedha, kwa sababu nao ni sababu ya migogoro.
Mm.
Ah.
Namba 3, tutafikia hiyo.
Ai.
Leo tumepiga hizi mbili kwanza.
Hiyo tunapiga, hatujapiga mbili, moja tu.
Moja tu.
Apathy.
Ampas.
Apathy.
Hapa tunaonyesha suluhu kwa swali la ndugu Samuel, namna ya kurejesha
Suluhu, okay? Mhm. Mhm.
Mazungumzo,
umeme ule.
Mm.
umeme, gridi ipite.
Ehe, yani uwe na shukrani kwa kipato kidogo ulicho nacho. Samsa Sali, Jimmy, Elividi, tukumbuke tulikuwa tunaweza kuvaa suti,
Mhm. Hapana, hapana.
Asubutu yake.
lakini tulikuwa tunapita.
Hapana.
Sasa hivi tunavaa hata baskeli. Kuna watu familia nzima hata baskeli hakuna, lakini yeye ana gari, ila anaona haitoshi.
Nataka ongeza lingine.
Uwe na shukrani kwa kipato kidogo ulicho nacho. Uwe na shukrani na mema unaotendewa, sio mema kwa vitu, hata kwa hali. Kuna watu wanakupa furaha maishani, huyo mtu anazidi anayekupa mamilioni.
Mm.
Umshukuru Mungu kwa ajili ya huyo.
Mm.
Hakikisheni mkiwa nyumbani, msio wote mna gather kwa TV, mtizame TV wote, badala ya kuongea pia nini wenyewe kwa wenyewe. Mtaruhusu mwemko chanya, furaha itaanza kuzunguka na kadhalika.
Mm.
Kirusi cha mahusiano, gossip. Ndugu mtazamaji, umbea unaharibu channel ya communication katika mahusiano. Wana mahusiano wengi hawajui, lakini leo najua. Ukiwa na mume na mke wako, ukiwa na mke na mume wako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na rafiki, ukiwa na ndugu, hakikisha unazuia umbea kama vile TAKUKURU inavyozuia rushwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini dokta, wanasema sisi wa Afrika mapenzi bila umbea hayaendi.
Hayaendi.
Yaani tukifika sisi tukikutana na ndoa, namuuliza mkangu una ubuyu? Yaani anaumbea. Na naambia bwana nimekutana na pangisa hamna kitu yule. Si hivi, naye anachangia.
Mm.
Tunadhani yale pengine ndio yanatuimarisha.
Lakini leo na mimi mwenyewe Mwafrika, ningekuwa nimetokea kwingine sawa, lakini mimi mwenyewe Mwafrika, wote hapa Waafrika.
Ndiyo. Sawa. Sawa.
Sasa tunatibu wananchi wetu kwanza, alafu itaenda Afrika kote.
Mhm.
Sawa.
Gossip ni nini?
Mhm.
Nataka tumaanishe hapa.
Sawa.
Mhm.
Umbea ni wakati unamuongelea mtu kwa mabaya,
Mhm.
Kweli?
mtu asiye kuwepo.
Sawa.
Ukiwa unamuongelea kwa mabaya ndio umbea.
Ndiyo.
Ndio.
Asiye kuwepo ukiwa unamuongelea kwa mema sio umbea. Je, nini mnaongeaje?
Ubaya,
Ubaya.
Mm.
huwezi kuongea uzuri.
Ndio maana mahusiano yetu yanakuwa mmeshatengeneza chapati, wageni wanakuja in 10 minutes kuisha. Sasa mnaenda wapi? Ni unafiki.
Uje na luku.
Wengine anajitahidi ili ya pretend, lakini feelings uweze
Ili hamna.
Hamna.
ukajidanganya. Yaani mke wako akiwa anaongea unaona ni kero, akate tu. Mume wako akiwa anaongea unaona akate tu.
Mm.
You see, gossip ni sumu kali katika mahusiano.
Mm.
Mkiwa mnaongea, muongelee watu kwa mema tu. Muongelee kwa mema tafadhali. Ukiona mke anataka kuanzisha, mwambia ulisikia yule sumu katika mahusiano. Mkiwa mnasema watu wengi kwa mabaya katika mahusiano, mwisho wa siku mtaferi kuongea nini wawili. Anayetenda dhambi pamoja na wewe atakutendea dhambi. Thank you.
Ii.
Nimejifunza na ninapokea.
Da. Da.
Siwezi kukataa dokta, kwa sababu kuna nyakati kuna mambo ambayo tumedhani kwa hali ya mazoea yanatusaidia, Lakini kama ambavyo umesema, ni wakati gani tunafanya kwa ajili yetu, tuwapitisha umeme kutoka huko kwenda vile vicheko ulivyokuwa unasema tulivyokuwa wachumba.
Mm. Mm.
Sasa nataka kurudi nyumbani saa hizi, tumekaa kidogo sana. Lakini sasa unasema halilali na lenyewe hili yenyewe.
Mm.
Unaona piga simu sasa, sijui na shida gani saa hizi? Kwa maana kila simu ninayopigiwa nina interpret kwamba kuna tatizo.
Mm. Mm.
Yaani siwezi kuta kwamba nimekumisi tu, nimekukumbuka hapa.
Mm. Mm.
Na hata kwa pesa kuna kitu anataka wewe.
Mm.
Kwa maana huo umeme haupiti tena.
Mm.
Sasa tunajua tutumie muda mwingi sana kuzungumza na mengine.
Mm.
Yanayotukutanisha ni mambo ambayo hayaongei, TV, chakula, kila mtu ajipakulia peke yake.
Mm. Mm.
Ukitoka pale baada ya kula tunaenda kulala, lakini hakuna muda unaposema tuzungumze.
Mm. Mhm.
Ukamsifia kama ukamsifia zamani, tembea kidogo.
Mm.
Leo tunao sisi wanandoa ajabu, tunaomba ajabu sana.
Mm.
Unaona hata aibu kuvua tena mbele ya mwenzako, ataniona sasa, atakuwa vipi? Si ndio ilikuwa mambo ya msingi hayo. Zamani nenda, rudi, nenda. Siku hizi hatuna tena ya mambo. Kwa hiyo tunapopokea hapa, kila mtu ajitathmini nyumbani kwake na katika mazingira aliyokuwa nayo, lakini pia kujifunza.
Mm.
Umesema pale uliposema hivyo, fikirie mwingine inakuwaje. Kuna movie fulani nilitazama siku moja inasema What Jesus Will Do, kama sijakosea.
Mm.
Kama Yesu angekuwepo, hiyo kesi ambayo unayo, kama Yesu angekuwepo, Yesu angefanyaje?
Mm.
Angefanyaje?
Mm. Mm.
Ilibadilisha sana namna ya kufikiri na kuwaza.
Mm. Mm.
Kwa maana kuna mambo ambayo mimi nimeyashambulia kwa haraka, lakini wanakumbuka hivi, kama Yesu angesikia hii story, angekurupuka kutuma kwenye magrupu yote, au Yesu angechukua, angesolve namna gani vipi?
Mm. Mm. Mm.
Binafsi nimepona.
Thank you.
Okay. Dokta, tunakushukuru sana.
Nawashukuruni zaidi.
Mi no comment. Mimi kuna mali kwangu nami nimeponya.
Thank you.
Acha yabaki kwangu.
Thank you.
Tutarejea hapa punde kuzungumza na Esther na endelea kuitazama Chomoza Clouds TV. Lakini dokta, wakumbushe hichi unachotufundisha kinapatikana wapi? YouTube.
Masomo haya yanapatikana Jet TV YouTube, Jet TV TZ.
TZ.
Ukiingia hapo YouTube na subscribe, alafu utapata masomo haya yote for free.
Subscribe.
Wewe ni kutumia data tu ya internet yako, ukiwa kwenye wifi free unaweza ukapata masomo haya kupitia Jet TV TZ.
Yes.
Utapata masomo haya kuanzia jioni nadhani. Yeah.
Ndio, yes. Baada ya kusema haya tunarejea hapa na Esther. Sisi tumetoka hapa kupata shule, sijui wewe.